Mambo, karibu tena leo kwenye channel yangu na tutaongelea jinsi ya kurudisha mawasiliano tena na mpenzi wako ambao mlikuwa mmetengana ya kwa muda kidogo, ambao kutokana na jinsi mlikuwa hamna mawasiliano mazuri, upendo ulikuwa umeingiwa na disturbance nyingi, kwa hiyo ukakata mawasiliano naye ili kila mtu ajitafakari sasa, then unajirudisha ili muendelee tena kuwa kama zamani. Ya, ni siku ambayo unakuwa una tension sana, yaani unakuwa una furaha kwa sababu unaenda tena kuwasiliana na mpenzi wako, ulimmiss, ulijikaza sana kutoka kuwasiliana naye, ulikuwa unaumia lakini ulijikaza ili kumfanya yeye aone thamani yako, ili kumfanya na yeye aone maumivu ya kuwa mbali na wewe, ya kutokuwasiliana na wewe. Sasa unarudisha mawasiliano naye. Lakini mbali na kwamba una furaha, pia unakuwa una wasiwasi maybe. Unakuwa na wasiwasi, unawaza labda amesha move on, labda akakusahau. No way. Yaani ingekuwa ni rahisi hivyo kumsahau mtu, basi tuweze kufanya majaribio kwako. Anza wewe kumsahau. Jaribu if that is very easy. Fumba macho, fumbua, then wewe umeshamsahau na wewe haumpendi tena. Ni ngumu sana kutoa upendo moyoni. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kabisa kwamba huko aliko yeye, yani ni anatamani hata sasa hivi apate tu hata message yako. Njia ambazo ni rahisi, ambazo zitakuwa ni sahihi na zitakusaidia usikosee hata kidogo, ni njia hizi mbili ambazo naenda kukuambia. Njia ya kwanza ni text. Njia ya kutumia text, mtumie message, ujumbe mfupi wa njia wa simu. Hiyo ni njia rahisi na ni nzuri, lakini usimtext maneno kama I miss you, sijakuona muda mrefu, na mawazo, au sijui najikaza, nateseka sana, au nakupenda sana. No. Hapo utaharibu, kwa sababu yeye mwenyewe amekaa muda wote huo anaumia, anavumilia, afu unakuja kumwambia hivyo. Anaweza akasema, oh, kumbe unanipenda bado, yani akaendeleza maringo. It's much better uanze pole pole. Even though kuna watu ambao ukimwambia I miss you, na yeye kwa sababu ile hali imemshinda kabisa, na yeye atakwambia I miss you, yani mtaendelea sasa kuongea. Kuna wengine wata respond positively, yeah. Lakini kuna mwingine pia anaweza aka respond negatively. Kwa hiyo tuweze kujihakikishia kwamba mambo yetu yanaenda vizuri, uende pole pole. So mtext kitu kitakachompa wivu, ambacho si cha mapenzi, lakini kina connection na mahusiano yenu, jinsi mlivyokuwa mwanzo, jinsi mlivyokuwa zamani. Yaani kitu kitakachomkumbusha moments fulani. Mfano, unamtext sasa, hey mambo, sorry, hivi ile resort tulioenda siku ile inaitwaje tena? Kuna friends wanataka tutoke, sasa naona pale patatufaa. Au unamwambia hivi, sorry, hivi zile raba zako nyeusi ulinunua wapi? Kuna mtu anataka raba, naona kama hizo ni nzuri zitampendeza. Au unaweza kumwambia, mambo mami, hivi ile saa yako nadhani sijui ni ya gold ile, inauzwa wapi? Au ukamwambia, hi, sorry, hivi ile movie tuliangalia siku ile inaitwaje tena? Maana kuna rafiki yangu anapenda sana love stories, nataka nimwambie aicheki ile. You see? Kwa ni hizo ni messages ambazo zinawa connect pamoja, japokuwa haiko direct kabisa. Kwa hiyo yeye atakapoipata, kwanza atafurahia kupata text kwa kutoka kwako. Atajisikia vizuri sana sana, kwa sababu moyo wa binadamu ndio upo hivyo. Lakini lazima hiyo text itampa wasiwasi, kwa sababu lazima ajiulize, rafiki yake anayependa love stories ni nani huyo? Kwanza rafiki ni mwanamke ni mwanaume? Ya, au hiyo kwamba saa yako ambayo ni ya gold. Lazima ajiulize why, kwa nini unataka kujua kuhusu ulinunulia wapi? Unataka umnunulie mtu au unataka nini?
Kwa hiyo uta create message ambayo ina kawivu fulani vya amazing ambayo itamfanya apate maswali mengi ajiulize, ambao lazima akutafute ili akutake kujua zaidi una mpango gani, una lengo gani na message yako kama hiyo. Alafu mkiwa katika akikujibu na wewe ukamjibu mwishowe, mtajikuta yaani automatic tu mtajikuta mnarudi tena kuongelea kwenye mambo yenu tena, kwa sababu wote bado mna love, wote mna upendo ndani yenu. Kwa hiyo mambo yatajiseti tu yenyewe taratibu. Ikitokea kama amekujibu mapema itakuwa vizuri, lakini kama hajakujibu mapema, give it a time. Mpe hata masaa 10 hivi. Baada ya masaa kama 10 hajajibu bado message yako, sasa hapo unaweza ukampigia simu, ukamsalimia, then ukauliza swali lako hilo hilo. Ya, kwa hiyo hapo lazima ataongea na wewe utaongea, mtaongea, mtaongea, then kitakachojiri kitafurahisha. Njia ya pili ambayo na recommend ni njia ya barua. Mwandikie barua. Inaweza ikawa ni email ukamwandikia, ama ukamwandikia barua kwa mkono wako. Itakuwa very romantic ukimwandikia barua kwa mkono wako. Yaani ni kama unamuaga, lakini unamuaga in a peaceful way, kiasi kwamba yeye lazima itamshtua. Ngoja nikupe mfano wa barua ambao unaweza ukaidraft. Unaweza ukaidraft vyovyote unavyoweza, lakini just an example. Yes, sasa ndo mimi namwandikia mpenzi wangu Michael. Hi Michael, I hope wewe ni mzima wa afya na mimi sijambo, naendelea vizuri. Nimeona nikuandikie barua hii kwa sababu nahitaji niwe na amani moyoni. Naomba ujue kuwa pamoja na yote tuliopitia mpaka tukaseparate, moyoni mwangu ninathamini sana mazuri mengi ulionifanyia na ninashukuru kwa upendo ulionipa. Nilifurahia sana. Nimejifunza mengi kutokana na mazuri, makosa yangu, pamoja na challenge zilizojitokeza kwenye mahusiano tuliyokuwa nayo. Sikuchukulii kama adui hata kidogo. I take everything positively. Nahisi labda sasa hivi si wakati sahihi wa sisi kuwa pamoja. Hivyo, naomba uwe na amani kwenye safari yako ya mahusiano, na mimi pia nifungue ukurasa mwingine kwenye safari yangu kwa amani. Nakutakia kila la heri kwenye safari yako. Asante, Juliana. Baada ya hapo sasa utampelekea hiyo barua. Lakini na wasiwasi utakapompelekea mnaweza mkajikuta mnacheka tu mkionana vile, alafu ikawa stories zikaishia hapo na barua hata usimpe, mambo yakawa normal. Yeah, lakini yote ni heri kama utaamua kumpelekea au utaamua kumtuma mtu ampelekee au kwa njia yote utakayoitumia ili imradi tu barua imfikie. Ataisoma barua. Hii barua ni nzuri sana, ina ule usweet, ina usweetness ndani yake kwa sababu umeelezea jinsi gani umefurahia kuwa pamoja naye, ulifurahia upendo aliokupa. Lakini vile vile hii barua itamtia hasira kwa sababu umeongelea kwamba uko tayari kufungua ukurasa mwingine kwenye maisha yako. Kwa ile hasira na wivu mkali utamlazimisha lazima arudi kukutafuta, atakupigia simu, atakutafuta physically, atataka muongee, then mambo yataendelea kwa mazuri zaidi. Sasa wewe uniambie kati ya hizi njia mbili, njia ya kumtext au njia ya kumwandikia barua, ipi ambayo unadhani ni njia rahisi, yani ni gia nzuri ya kuingilia kuweza kurudisha tena mahusiano yenu yakae vizuri? Kitu kikubwa unatakiwa pia ujue kwamba mahusiano yenu yatarudi vizuri, yatakaa vizuri, lakini this time yatakaa vizuri zaidi kwa sababu tayari ameshajua kwamba you are capable of anything. Ameshajua kwamba anaweza kuachwa muda wowote, kwa sababu ameshajua kwamba anakupenda that much. Kwa hiyo yatakaa vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kitu kingine, mkiwa sasa mmeshaanza kucommunicate, mkakutana, mnaanza kuongea, Jitahidi msiongelee past. Hata kama yeye akiwa anaongelea mambo ya past, we mjibu in a positive way. Usitake na yeye kusema kulazimisha kwamba nilifanya, yani usiweke maneno fulani ili mzidi kulipua ule moto tena kurudisha mambo ya zamani. Wewe jaribu kumcalm down, hayo mambo yaishe, yapite kwa sababu yameshapita. Sasa muweze kuangalia future zaidi. Yaani uendelee kuujaza upendo juu yake ili uzidi kumattract zaidi kwako. Alafu issue nyingine tena, unapokutana naye sasa, usionyeshe kwamba uko excited sana, kwamba nimefurahi, kwamba this was my dream kuwa na wewe, nimeteseka, nimekuvumilia. No. Be cool. Yaani kuwa normal. Yaani onyesha kwamba narudi ndio, lakini nahitaji kweli unitreat vizuri. Usionyeshe kwamba uko excited, kwamba umefurahia sana. Hiyo itamfanya yeye aongeze juhudi, akomae zaidi kuhakikisha kwamba anakuwin tena kama alivyokuwa amekuwin mwanzo. Atajitahidi aonyeshe ili wewe uingie kwenye line kama ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ukiingia na makeke sana, umemmisi sana, unamuwaza sana, atakuwa hana shughuli ya kufanya tena, ata relax tena. Kwa hiyo mwache kwanza akuhangaikie. Watu huwa tunathamini vitu ambavyo tunavihangaikia. Mwache akuhangaikia struggle, ndio akitumia message unamjibu na nini, lakini yeye kwake izidi. Kama mwanzo ilivyokuwa wewe kwako ilizidi, sasa yeye sasa hivi izidi, yeye ndo awe na mapenzi sana kwako. Then ukishaona mmekaa kwenye mstari wote, basi hapo utakuwa free zaidi kuendelea na wewe kumuonyesha mapenzi yote. Yes, najua kwamba leo utakuwa umefurahi sana kwa sababu ndio siku ambayo unaenda tena kuwasiliana na mpenzi wako baada ya muda mrefu. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo tu. So usisahau sana ku like, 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 like. And then usisahau ku comment. Napenda kuona mnaonaje kuhusiana na hichi tulichokiongelea. And then kama unaweza kushare, basi share na rafiki zako, share na watu wengine ili waweze kusikia na waweze kujifunza hichi kitu. Then zaidi usisahau kusubscribe na kugusa kengele ili nitakapo upload tena ikunotify. Okay, ciao.